Wa Wajina TV. Habari iliyo trend kwa sasa mitandaoni kwenye headline za Instagram, Facebook, Twitter na platform zingine ni juu ya kifo cha mchekeshaji maarufu Martha the Boss ambaye alikuwa anachekesha katika kipindi cha Cheka Tu. Martha ametotoka sasa na imekuwa ni habari za kusikitisha. Tumeona wasanii wengi wameposti, wakina Whozu wameposti pia rest in peace, lakini pia tumeona Jacqueline Wolper amepost kwenye Instagram yake na wasanii wengi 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 sana. Lakini pia msanii Mbosso kutoka WCB ameweza kuzungumza mengi sana juu ya Martha. Kiukweli Martha alikuwa ni mzazi mwenzake na Mbosso walibahatika kupata mtoto kiume, ijapo walikuwa hawajafanikiwa kuishi pamoja, lakini Mbosso ameshtushwa sana na habari za kifo cha Martha. Rest in peace Martha, ndivyo Mbosso alivyoweza kuzungumza katika maneno yake ya mwisho, huku akiwa ni mtu mwenye huzuni sana sana. Lakini pia Mbosso alipata nafasi ya kutembelea kwao na Martha akaweza kuonana na mama yake, japo hawakuweza kuzungumza kwa sababu hali halisi iliyokuwepo ilikuwa ni hali ya majonzi na huzuni. Mchekeshaji Martha amekuwa akitrend sana katika mitandao ya kijamii kwa kazi nzuri alizokuwa akizifanya. Ni kweli tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Jina la Bwana lihimidiwe. Rest in peace.